Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu, mama zangu, mashangazi zangu, kaka zangu, mashemegi zangu, karibuni sana kwa harusi ya mwana wetu. Leo tuozeshe mwana wetu wa kwanza. Nawakaribisha nyote mwenzenu, labda sikukuona nisamehe, lakini nashukuru vile ambavyo mmekuja nyote kujumuika na mimi katika sherehe ya mtoto. Karibuni sana wenzangu. Haya, kigeukia mwanangu Mfaki, kesho kijaliwa aenda kwa mume wa mtu. Nafikiri umeona mfano kati ya wewe na mimi na baba yako tunavyoishi. Ndoa si rahisi vile unavyofikiria. Ukifanya nyepesi itakuwa nyepesi, lakini kitu muhimu katika ndoa ni kuvumiliana. Yeye ana tabia zake alizotoka nazo kwao, na wewe nazo na tabia zako ambazo nakulea nazo hapa nyumbani. Kwa hivyo kitu muhimu kila mmoja amwelewe mwenzie. Subra ndio kitu muhimu sana katika ndoa. Usimfananishe mkeo na vitu ambavyo ulikuwa umevizoea kwenu. Ulikuwa pengine labda ukipika michuzi ya nazi nyumbani, msichana watu yeye ni pengine hajui mambo ya kupika mchuzi wa nazi. Pole pole baba yangu mfundishe vile vile ambavyo mamako amekuonyesha, utazoea pole pole. Usiambie mimi na yeye kambalizi ya kupia vyakula hivi, siri ya hivi mino. Sivyo hivyo. Pole pole mtoto wa watu. Ni ubavu ukiupinda lazima utauvunja. Kwa hivyo pole pole upinde pole pole, maisha yatasonga. Hivi sasa mmekuwa pengine hata katika uchumba hamkosani. Wajua kwa sababu gani hamkosani? Kwa sababu mko marafiki wa shetani. Lakini punde kesho mtakapofunga ndoa mshakuwa adui wa shetani. Kuna ma-ex alikuwa hawakupigii simu, kesho ikifika atakupigia simu akwambia congratulations. Umenielewa? Kwa hivyo hiyo yote ataka subra. Maana hiyo yote ni shetani atakutia doa ili ukosane na mkeo. Kwa hivyo muhimu pale katika ndoa mvumiliane mwanangu, muishi vizuri kwa wema kama vile ambavyo unavyoona mimi naishi na babako mpaka muda kama huu.
Kitu kingine, maneno ya kusikia wacha. Kuna watu ni wafitinishaji ajabu. Wewe unaenda kazini, labda mkeo anafanya kazi huku, moyo akaona huko kuna bicha kati ya bubu icha yanaweza katriti mkongo, unaamua kwa mwana mcheo anadengereka chitwa tena la visa. Maneno ya watu usisikize mwanangu. Watu wana wivu, hujui mzuri wako ni nani, mbaya wako ni nani. Mambo mengine ambayo nataka kukwambia, penzi la mama na penzi la mke halifanani. Tafadhali, unavyompenda mamako haifanani na unavyompenda mkeo. Usiseme ya kwamba mama nikupigia simu ana dharura, mimi na mayomba zangu akani amboseze. Pepo iko chini ya nyayo za nani? Nenda kamheshimu mamako. Mkeo akiingia mwambie mimi nina mama aliyezaa, mimi nina mama aliyelea. Wewe nina penzi lako na mimi mama ana penzi lake. Ukitaka kufanikiwa mtii mamako, na si mama huyu mkeo ana mamake kule. Usikale kwa mteza wako mayo kuna kwa mteza usiyeminei. Tafadhali unavyomchiti mayo naye kamchiti mayo wa mcheo. Usianze kubagua. Kwa mamako ukipeleka sukari, kwa mkeo upeleka sukari mwanangu. Kwa mamako ukienda kusalimia baada ya wiki, kule nako kasalimia baada ya wiki. Si kila siku kwenu kwa mkeo utake aende. Hayo ni makosa jamani. Kitu cha mwisho, mke ataka kupetiwa petiwa, vile vile anaambiwa apikie, kafanye usafi. Mwanangu usafi nenda kaufanye. Si ati mkeo amefikiza udi, wewe waja na jinsi la jasho unakuja kujitia kitandani. Na wewe pia oga, kuwa msafi, na imani mengi umefundishwa na nyanya Mishi. Kwa hivyo kwa sababu ya muda naomba nisiseme mengi mwanangu, ila mkeo nenda kampende, kampende pamoja na weakness zake. Nobody is perfect in this world. You have your own weaknesses na mkeo ana weakness zake. Tafadhali wewe nenda kaisimamishe swala tano, hata zile tahajjud mkeo naye ataweza kufuata. Mama yule ameleta zawadi zake. Mama pia kakuletea towels. Mambo hicho kikoo ulichovaa mwanangu mchajia, ukishatoka kule bathroom unakwenda chooni na towels zako, zikiisha wewe ndio provider, nunua towels eka ndani ya nyumba ama undafunga leso. Mama ameleta kubadhi mwanangu, yaumul juma, ukisha singo umekuwa mzuri, unavaa kubadhi zako unapendeza, raha huku raha kule.
Mama katuletea vesti. Wanaume mna tabia, una vesti hiyo ukaing'ang'anira mwanangu, ichifuru vola safi, usiambe na menzaira. Aya, mama pia ameleta zawadi, amekuletea zile innerwear. Tafadhali pia zile zinabadilishwa mwanangu, si ati una favorite Sunday best, unabadilisha kila siku na vaa nzuri. Mama pia ameleta dazani ya socks mwanangu, ukaletewa na kikoi. Vikoi vinabadilishwa, leo kikivaliwa hiki, kesho kinavaliwa kile, akia kile kikoi kitakuwa kimefukizwa mwanangu. Kamata chifukizi rogu la udio fukiza mcheto andalungalunga. Mama pia kaleta zawadi, mama amejipanga, kakuletea domat mwanangu, ula koga nifuta madzi chaimwenya kaandika shiti zipya ukavyoga chitu cha rangi kwa chira yako shitini chifute. Mama pia amekuletea bedsheet, unabadilisha. Ukiona mkeo ampitiza siku tatu, siku ya nne tandika shiti jingine, chumba chako kiwe kisafi mwanangu. Mama pia ameweza kuleta lotion, akakuletea roll-on, akakuletea spray. Mwanamume usafi mwanangu, nenda kawe msafi. Amekuanzia mafuta yale, lakini endelea vile, tunataka ung'are. Tukikuona pia tunajua yes, mkaza mwanangu anafanya kazi. Mama pia jamani, kakuletea ile ya usafi. Hatutaki shamba limenyasi, liweze kuwa safi 24/7. Yes, kumbe anajua tena. Wapi vigelegele vya bwana harusi wewe? Aya, mama ameleta, mama ameleta jamani, mama amelea, kwa hivyo anajua mahitaji ya mwanawe. Amekuletea tasbihi, unavuta uradi mwanangu. Astaghfirullah, subhanallah, ndoa yako jamani unaizingua. Raha si raha jamani. Mama nkuletea belt mwanangu, ukishatinga ile jinsi yako ukipendeza, unabeba na wallet, unatia pesa pale. Ukija wallet mpe mkaza mwanangu asasambure. Jamani, raha si raha. Umeletewa slippers mwanangu, kuna viatu vya chooni na kuna viatu vya ndani ya nyumba. Tafadhali enda kazingatie.
Kina mama naleta chakula. Kwa hiyo haya yanaendelea na chakula kinaendelea, magharibi inaingia.
Aya mama Mfaki, nataka unisikize. Hizo ni muhimu sana, nafikiri unazijua kazi zake. Wanawake tunapenda kwenda anga mpaka ya 10, asize mara yake zapatana na chikoko. Hizo ni kwa usafi wa sehemu zile. Sitaki kumalizia, pana watoto hapa. Mama amelijua, kwa hivyo amekupa uende ukalifanyie kazi. Hongera sana mama mlezi. Anasema mwanangu, mie nataka uende ukaiweke bendera ipepee kule. Mama pia akakuletea nafikiri mswaki, dawa ya mswaki. Mwanamume usafi, usijekata shingo mwanangu, ukeza bara unaamba mke wangu ninakumisi, andachimbira. Mwanamume usafi, nafikiri amekuletea socks zile, ankle socks za ofisini na za nyumbani, ziranza uvulana chikalona vya bichi na mbaza mwanangu natia socks zira na sport shoes ama loafers. Pia umeweza kuletewa viatu nafikiri vile vya ndani ya nyumba pale kuzungukia zungukia, mwanangu tiles zisikutie baridi. Mama pia akakuletea saa. Sasa ile yake na alamu ile, ikifika 11 urudi nyumbani, si ati bado uko maskani. Saa ile ya kuangalia time ya kwenda kazini, usichelewe ili mkaza mwanangu akamtafutie chakula. Harusi raha si raha. Mama mlezi sijui umaliza ama bado, kwa haraka haraka manake mama naona amekaa pale, mama mzazi amechoka. Aya, mama bado amekuletea pasi, nguo zinyooshwe zako na za mkeo, sie mcheto apige pasi macheye. Uchipiga kanzu mpigire buibui naye aweze kupendeza. Mayo akakurera blender, mbaza mwanangu achikutengezera juisi na wewe siku za jina na bwakarema chibia wetengeza juisi mwanangu. Ukarerwa kettle, ligunzu chai, umeenda anga ya 10, utaki kuwasha moto, ekeni maji yenu ya moto, mujisafishe na muswali. Tawadanga kalama zinga na zizima hata kuna stima. Hapana, unachemsha maji yako. Jamani, harusi raha si raha. Mama naweza hawezi. Wapi kelele ya mama mlezi wewe? Aya, DJ piga ngoma ya mama mzazi sasa, apeleke zawadi zake kwa mwanae.
Mi bado nasoma.
Pambaja, pambaja la mapenzi la mama kwa mwanawe. Hongera sana wifi yangu, hakika kazi uliyoifanya mi mwenyewe mumeo nakwambia salute, nakupenda milele. Aya, mama mzazi sasa.
Cheza sherehe na mama, Mama Khadija yu wapi? Ausafishe uwanja. Mama Khadija yu wapi? Ausafishe uwanja. Cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama, cheza sherehe na mama, mama harusi yu wapi?
Aya, DJ zuia Mfaki mwanangu, zawadi zimeletwa. Mama kakuletea bedsheet pale, mama kakuletea towels, mama kakuletea marashi, mama kakuletea viatu, mama kaleta kanzu. Jamani, nani kama mama? Nasema nani kama mama? Mwana mwanangwa, mwana mwanangwa. Hongera sana mama kwa kuzaa, hakika mtuzalia mtoto wetu tunafurahi, na wewe ndio umetufanya jamani tuletee mkaza mwana. Hongera sana, hongera, hakika umekuza. Wewe na mama mlezi mumefanya kazi ya ajabu.
Na hata nikiumwa wendo na nitibu wangu daktari, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe maswali, baby nipe taratibu, uo utamu asali, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe nono, kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana tu, kwako ntang'ang'ana, sababu I love you, I love you. Naanzaje kukuchiti na kifata kipi? Hakuna jipya duniani, nishafanya utafiti. Tena umewaacha mbali ulipowe hawafiki. Maombi yangu toka kale, nimepata rafiki. Na hata nikiumwa wendo na nitibu wangu daktari, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe maswali, baby nipe taratibu, uo utamu asali, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe nono, kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana, sababu I love you, I love you. Nahisi niko kwenye njozi, umenikolea, kuamka sitamani. Tena nakusi ulilinde penzi, mwenzako nimenogewa, huitabani na hata nikiumwa wendo na nitibu wangu daktari, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe maswali, baby nipe taratibu, uo utamu asali, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe nono, kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana tu, kwako ntang'ang'ana, sababu I love you, I love you. Naanzaje kukuchiti na kifata kipi? Hakuna jipya duniani, nishafanya utafiti. Tena umewaacha mbali ulipowe hawafiki. Maombi yangu toka kale, nimepata rafiki. Hata nikiumwa wendo na nitibu wangu daktari, Kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana, sababu I love you. Tena umewaacha mbali ulipo we hawafiki. Maombi yangu toka kale nimepata rafiki. Hata nikiumwa wendo.
Mimi ni bibi wa bwana harusi. Bwana harusi mwenyewe tunamuita Mfaki Muhammad Amani. Mimi ndio bibi, naitwa Mishi Ali Sindano. Tumeamua kumfanyia bwana harusi mambo ya kizamani, vile kizamani watu ambavyo walikuwa wakifanya, tumetia na uswahili ndani. Mavazi aliyovaa bwana harusi ni mavazi ya Kiswahili, manake bwana harusi ni msomi, amesoma, anafanya kazi. Vile alivyovaa nimemvisha mimi, na nimesema nataka bwana harusi akitoka kazi, akifika nyumbani avae vile, anywe kahawa, aburudike, awe nyumbani. Yale ni mavazi ya Kiswahili mtu anaporudi kutoka kazini, na andaliwe kahawa na bibi yake, na vitamu tamu pia nimepika, na nimemwambia bibi harusi kama hajaweza kutengeneza vile vitamu tamu aje kwa bibi nimfundishe, bado bibi nipo. Sisi tumeamua bwana harusi kumpa mafunzo, kwa sababu ndoa nyingi sana zinavunjika haraka haraka. Sasa bibi harusi kwa kawaida hupewa kungwi, akapewa mafunzo kama siku 7 ama hata mwezi, lakini mara nyingi mabwana harusi huachiwa hivi hivi. Wetu tumemweka ndani siku 7, tumempa mafunzo jinsi gani ya kuishi na bibi yake, jinsi gani ya kumbembeleza mkewe, jinsi gani ya kuomba msamaha kwa mkewe. Sisi wanawake tuna vitabia vya kuamka tukakasirika. Nimemwambia hilo. Ukiona mkeo amekasirika, mbembeleze. Na mke pia yuwataka viji surprise, viji zawadi zawadi, viji outing, ndio mapenzi hudumu. Maana yake watoto wa siku hizi hawaambiwi, lakini huyu wetu twashukuru amepata nyanya ambaye amepata mafunzo. Nimemfunza si haba. Si kweli kama hii ndoa itavunjika haraka. Naomba Mungu waishi vizuri na waelewane. Kukitokea tatizo lolote, mimi bado niko hapa hapa, nitaingia kati nisuluhishe kwa uwezo wa Mungu.